Noma. Inakuwaje?
Shwari bro.
Unyama ni mwingi sana.
Sana sana.
Kila tukimwona Chino, kila tukimwona katika event inaonekana ana muonekano fulani hivyo tofauti. Siri ni nini?
Siri ni kujitambua tu na kujijua mimi ni mtu wa kuvaa hivi, najijua, yani mwenyewe najua nikivaa hivi natoka hivi, nikiweka hichi na kuwa hivi. Ndio maana umeona nakuwa tofauti tofauti kila saa.
Okay, tuko katika usiku wa Nandy na Billnass. Leo wamepata nafasi ya kuwa mke na mume. Nataka nifahamu kutoka kwako, una nini cha kuambia Billnass pamoja na Nandy?
Sister Nandy mimi ni sister yangu zamani sana, watu wajui tu, ni zamani kabla hata hajatoka nilikuwa nampigisha tizi au vipi? Mpaka amekuja kuwa msanii mkubwa na nilikuwa namtrust kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa. So Billnass pia mwanangu sana sana, tunachat karibia kila siku, tunakutana, ni brother ambaye tunapendana na ananiheshimu, na mimi pia namheshimu sana. Kwa kwenye ile tukio wakaona ni vyema pia na mimi nihusike. So nawatakia kila la heri kwa sababu ni watu ambao wana historia kubwa na wametoka mbali na ninawafahamu wote vizuri kabisa.
William Billnass Nenga huyu hapa sasa hivi amepata nafasi ya kuwa mume halali wa Nandy. Kwako Chino, kuna watu wanakutazama, kuna pisi kali kibongobongo. Vipi, tuna plani ya kuoa?
Kuoa lazima tutaoa kwa sababu ni binadamu, tunamuogopa Mwenyezi Mungu na pia tunaishi kwa kumheshimu. Kwa kuoa lazima tutakuja kuoa, wakati ukifika tutaoa. Yeah.
Kuna watazamaji wengi ambao wanatazama sasa hivi kupitia King Po TV, lakini wanawake wengi ambao wanatamani sana kuolewa. Nataka nifahamu kutoka kwako vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mwanamke ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Mwanamke yoyote ambaye anakusikiliza na kuheshimu na anaweza kujinyima kwa ajili yako, au vipi bwana, anajua kwamba wewe sasa hivi pengine huna kitu au unacho, ni mtu ambaye anakuvumilia katika hali zote, au vipi? Au kwenye chake kinakuwa sio kigumu kwako kutumia. Huyo ni mwanamke, lazima uoe tu, huwezi kumwacha kwa sababu ni mwanamke tayari unahisi huyu chemistry yake imeendana na mimi na damu zimeendana. Yeah.
System ya utoaji wa project nimeona system nzuri kwa sababu ni back to back.
Yeah.
Watu pia wanatamani kufahamu hii system itakuwa inaendelea ama ndo sasa hivi tunanogeshwa alafu baadaye tunamuona Chino ametulia amechi.
Ilikuwa surprise, ila acha nianze kutufua. Ijumaa naachia goma na Marioo. Ijumaa hii ya wiki ijayo
Yeah, itakuwa exclusive kabisa hii kupitia King Po TV, si ndio?
ya naachia goma yetu inaitwa Papapu. Ijumaa hii naachia kwa ajili, si unajua sasa hivi mashow yashafunguka. Kwa hiyo nakandamizia tu dude lingine tunaondoka.
Kuna mtu anajiuliza sasa hivi Chino ni dancer lakini pia ni msanii pia, ana kazi zake, ana project zake, kuna issue za promotion na vitu vingine kama hivyo. Anawezaje ku maintain kukaa pande mbili kama dancer lakini pia kama msanii?
Kitu ambacho kinanisaidia na nilikigundua kwamba mimi ni kipenzi cha watu. Napenda kweli na watu. Kwa hiyo imekuwa simple mimi kusapotiwa ninapofanya kitu chochote. Na mimi nikaona nafasi nayo niitumie kwa design hili niweze kunyanyuka na dancers wenzangu, niweze kusaidia pia dancers wenzangu, tuwe katika mazingira ambayo yanastahili tofauti na mwanzo.
Kuna mtu ambaye akikutazama sasa hivi Chino, umeachia ngoma zako, project zako mbili kali kinoma, anashtuka. Nataka nifahamu pia mziki, namna uimbaji, tulianza muda ama tuna miaka mingapi kwenye upande huu wa uimbaji, japo watu wakukuona
Dancer yote lazima awe na dreams za kuimba na muimbaji yote lazima awe na dreams za kucheza. Kwa hiyo kucheza na kuimba ni vitu ambavyo vinashabiana na viko. Kwa hiyo sidhani kama haikuwa ngumu sana na si ajabu sana kwa sababu karibia madansa wengi wanaimba na karibia wasanii wengi wanajifunza kucheza na wanacheza. Kwa hiyo hamna shida yote.
kwenye mji ka mtandaoni ama kwenye mitandao ya kijamii kuna kamji fulani hivi ambao wanazungumza sema kwamba Marioo na Billnass ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Bro, Nandy sasa hivi na Billnass wameingia katika ndoa, si ndio? Una nini cha kumwambia kaka Marioo?
Urafiki wao wale ni marafiki, ila kama wanaweza kuutumia vizuri kinaweza katokea kitu kama hichi leo ambacho tumekuja kukifurahia hapa. So mimi naombea Mwenyezi Mungu urafiki wao uzae matunda, usio urafiki tu afu mwisho siku uishie. Yeah.
Okay, mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia King Po TV, unawaambia nini?
Wasubiri waendelee kunisapoti na nashindwa kuongea vitu vingi, ila kiukweli tu kikubwa ni kusupport. Support ndio kila kitu. Support ndio itatufikisha sehemu ambayo tunatakiwa na tuweze kusaidiana na maskini wenzetu. Yeah.
Bana, asante sana kwa time yako bro. Enjoy. Bana, tumemalizana na Chino Kid, miongoni mwa dansa ambao wanafanya poa sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava.
Tumemalizana naye sasa hivi. So point ya msingi bado tuko Mlimani City, kuna vingi ambavyo shuka sasa hivi ni Millard Ayo kutokea Clouds FM, mzee wa Amplifier huyo. Yupo na Mina Ali.
Blaza Millard.
Yeah, so mwisho wa siku wewe tuangalie namna ambayo tunaweza tukazungumza naye hapa, tukapiga naye story pia. Yeah, mtazamaji wa King Po TV, huyo Millard Ayo akiwa ameongozana na Mina Ali kutokea Clouds FM. Hivi ndivyo ambavyo namna anavyoingia. Director Young Bear anaweza kukuonyesha namna ambavyo wanaingia hivi sasa kuelekea ndani kabisa. Yes. Hivi ndivyo ambavyo Millard Ayo na Mina Ali wanavyoingia ukumbini. Yeah, unaweza ukatazama namna ambavyo wanafanya mchakato. Yes. Yes, unaweza kuona namna ambavyo wanaonekana hivi sasa. Yes. Huyo ni Millard Ayo pamoja na Mina Ali kutokea Clouds FM. Yes, nimekuambia mtazamaji wa King Po TV sasa hivi cha msingi kuendelea kukaa hapo hapo, tuendelee kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Mlimani City, si ndio? Mpaka sasa hivi kuna wengi sana ambao wamewasili, lakini mwisho wa siku point ya msingi usitoke hapo kupitia King Po TV. Kama ninavyokuambia wewe ni miongoni mwa watu ambao wa muhimu sana, si ndio? Na hii ni familia ya kifalme. Unaweza kuwa ni princess, unaweza kuwa ni prince, au sio, kama nilivyo mimi na pamoja na Young Bear. Ya hapo ni Millard Ayo pamoja na Mina Ali wakiwa wanafanya mchakato wa kuingia ndani.
Kiswaswadu, yani una dalili yoyote mwandishi. Mimi nakuomba sasa hivi toka nje.
Kuna koponi wanakuwa wanachukua.
Samahani kwa usalama wako. Toka nje.
Yes, hapa kuna namna ambayo wanafanya mchakato wa kuingia humo ndani. Yes. Kuna koponi ambazo wanavalishwa hapo. Umeona Mina Ali pamoja na Millard Ayo. Hivyo ndivyo ambavyo wanaingia. Pia director Young Bear anaendelea kukuonyesha namna ambavyo Millard na Mina Ali wanaingia ukumbini, wamependeza kweli kweli. Yes, so point ya msingi sasa kusubscribe, kushare na kucomment. Yes. Yeah. Kama unavyoona hivyo ndivyo ambavyo wanamalizikia, wanaingia.